Skendo tuachie wakina mama. Naweza kusema kina mama, kuna wasanii wengi wa Bongo Movie nini, tuachie skendo kwa sababu wao ni skendo ndio sawa. Au waimba taarabu tuachie skendo. Ushanielewa?
Yes, nafikiri ujumbe utakuwa umefika kwa nyinyi ambao mnategemea skendo zaidi kuliko uzuri wa uandishi. Hayo ndio maneno mazuri kutoka kwa Dulla MC wa Mbagala. Kabla sijamaliza ndugu yangu, nataka tu kufahamu, mpaka unafanya huu muziki lazima kuna mtu ulikuwa ukimsikiliza na unaona yes, mimi natamani nifike pale ambapo huyu jamaa yupo. Ni nani huyo?
Ya bwana, mimi nampenda sana IT, ndio maana kwa sababu mimi naacha nimpende blaza yangu IT. Wa kwanza nampenda sana IT kwa sababu anafanya vizuri na mziki anaojua. Mziki ninavyozungumzia, mziki una alfabeti na mziki inatakiwa uende shule. Ila nashukuru kwa sababu mziki ninao nyumbani, ina maana napitiwa. Umeona, nikishapitiwa ina maana mziki naujua na mziki najua. Ina maana mimi siangalii kitu hivyo. Pili pia naangalia kwamba level gani mtu anafikia. Pili naweza nikasema namkubali sana Diamond kwa sababu Diamond ni mtu ambaye kwa ni fighter. Ninaposema fighter na maana anapambana na anajua jinsi gani anavyofika. Mpaka leo ukikaa sehemu unajua kabisa da, Tanzania kuna msanii fulani anajulikana. Na maana anatuwakilisha, Diamond anatuwakilisha.
Yes. Waswahili hawakukosea bana, kila muamba ngoma huwa anavutia kwake. MC Dulla akajaribu kuvutia kwa brother ET, yawezekana pia sija kamuona kama amemsnitch hivi ili aendelee kusupport muziki wake. La haula, tuendelee kumwombea tu vyema ET azidi kumsupport bwana Dulla MC na si tupate huo muziki mzuri ambao upo. La mwisho kwa mashabiki ambao wanakusikiliza kwa sasa ama wanakutizama, kipi ambacho umeandaa kwa ajili yao na wao wajipange vipi kukupokea wewe kwa uzuri zaidi?
Ya na ngoma mashabiki zangu naweza nikamwambia nina ngoma mpya na ngoma nyingi. Na ngoma pale mapenzi nategemea kwamba kuanzia hapo mbeleni nianze kushuti video, tayari mipango imeshakuwa tayari. Na maana tunakuwa tunaanza kushuti, nipo na Kiedu na ngoma nyingine, yani na ngoma nyingi sana ambazo kwa zipo kapuni. Acha zile ngoma nilizotanguliza video, na maana mashabiki zangu nachokuomba sasa hivi wanisupport, umeelewa, nina kazi mpya, nina kazi kubwa, nina collab, umeelewa, nahitaji muziki wangu ufike juu. Yani zaidi ya juu. Ina maana ninavyofikiria kwamba hata zaidi ya Diamond, ina maana ndio maana nimejifunza kupitia kwake. Umeona? Ndio maana nikasema mwanzo nahitaji muziki wangu uwe international.
Yes, shukrani. Kabla hatujamaliza zaidi, natamani nifahamu kitu. Kuwa na tattoo mwilini ama cheni nyingi, yani kujibrand kimuonekano, huu ndio uonekano wa kuonekana ni msanii mzuri ama inategemea uandishi, yani uimbaji wa mtu?
Ya mziki, ina maana kuna mziki umegawanyika namna nyingi. Unaweza ukamkuta mtu amekaa kama hivi tu, asitetemeke wala nini, akaanza kuimba hivi, wewe mpaka mwenyewe ukajisikia faraja. Mziki sio mwili wala mziki sio cheni, ukavaa micheni mingi nini au mitatuu ukawa hivyo, no. Ndio maana kuna wazazi wanakariri kwamba wanasema da, mziki labda tuseme hivi, labda kama mimi nikiwa na mahusiano na binti yoyote, mzazi wake nikisema bana twende nyumbani, nikienda pale naona mume mwenyewe au mtu wako mwenyewe muuni kama hivi, muimba mziki na kuwaje? Yaani watu wengi wamekariri kwamba waimba mziki ni wauni, sio uuni, ila wao ndo wanaharibu mziki. Na maana tattoo sio mziki, cheni sio mziki, ni urembo tu kama urembo mwingine, ushanielewa. Na kuna vitu vingine inabidi tuachie tu akina mama, ushanielewa. La sisi kama wasanii tuonyeshe kazi, jitihada, tushikamane na aliyekuwa chini zaidi yangu mimi naye ajifunze kupitia mimi.
Wow, sep. Hayo ndio maneno ya MC Dulla. Dulla, binafsi unaamini kabisa mitandao ya kijamii inakuza muziki?
Ya naweza nikasema mitandao ya kijamii sio inakuza mziki. Mitandao ya kijamii haikuzi mziki bali ina support mziki. Ina maana unaweza ukafanya kazi zako ukaposti cover nyimbo kwenye akaunti yako, watu bado wanacheza na mashabiki zako, kwa sababu sasa hivi ulimwengu wa simu uko mkononi. Kwa hiyo siwezi nikasema eti unakuza, na naweza nikasema kweli unakuza, na naweza nikasema haukuzi.
Yes, huu ni ulimwengu maridhawa kwa sasa, dunia iko kiganjani. Huu ndo usemo wa Dulla MC wa Mbagala, ndio ambaye nilikuwa naye leo, na amejaribu kukueleza mengi ambayo anayo na yale ambayo yapo kwenye hii tasnia ya muziki wa Singeli. Mimi niseme tuendelea kuwa na sisi, uendelea kumfuatilia pia Dulla MC, yapo mengi ambayo utayafahamu kupitia yeye, lakini kwa sasa sisi tunasema I'm out, tukijaliwa tena tutakutana siku nyingine.